Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametangaza kamati tatu zilizoundwa na serikali kwa ajili ya kukabiliana na Corona, huku akisisitiza kipaumbele cha sasa ni kuzuia kuliko kusubiri kutibu. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na mawaziri na makatibu wakuu katika kikao kazi kilichofanyika jijini Dodoma, ambapo ametaja kamati hizo.
Tutakuwa na hizi kamati tatu. Kamati ya kwanza ni kamati ya kitaifa. Kamati hii ya kitaifa itahusisha mawaziri na makatibu wakuu wachache, ambayo itakuwa inaleta mkakati wa jumla, na kama kuna taarifa za kitendaji zitachukuliwa moja kwa moja na makatibu wakuu kwa utekelezaji, na kama kuna jambo limetekelezwa basi tutakuwa tunapata mrejesho wa nini kinafanyika huko wakati wote. Kamati ya pili ni ile kamati ya makatibu wakuu ambayo inaongozwa na katibu mkuu kiongozi, tukijua kwamba kuna makatibu wakuu wachache wanaingia kwenye kamati ya kitaifa na pia wanaingia kwenye kamati ya makatibu wakuu. Kwa hiyo hawa watasaidia kulinki katika kutoa taarifa za nini kamati imeagiza. Kamati nyingine ni ile kikosi kazi ambacho kitakuwa na wataalamu. Sasa hii kamati kuu ya mawaziri kama ambavyo imesomwa na katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, lakini pia kuna wachache wanaongezeka. Waziri mkuu pamoja na waziri wa afya, wao ndo watakuwa tunaongoza kwenye kamati hiyo.
Awali, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema katika kipindi cha saa 24 jumla ya watu 292,142 duniani walibainika kuwa na virusi vya Corona, kati yao watu 12,784 wamekwisha fariki. Katika bara la Afrika watu 736 walibainika kuwa na virusi vya Corona na kati yao watu 20 wamefariki katika kipindi cha saa 24.
Hadi leo asubuhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wagonjwa wote, na naogopa kutumia neno wagonjwa kwa sababu wote hali zao ni nzuri, hatuna mtu ambaye ni very critical au serious. Na habari njema zaidi, Isabela kama alivyosema Mheshimiwa Rais jana, tulichukua sampuli yake juzi, imetesti negative, na leo tumerudia mara ya pili imetesti negative. Tutachukua sampuli tena leo kwa ajili ya kurudia mara ya tatu. Kwa hiyo baada ya mara tatu maana yake Isabela atakuwa amepona. Ni habari njema. Habari njema zaidi, leo asubuhi tumetesti sampuli 12, zote ni negative.
Katika hatua nyingine, taasisi ya sekta binafsi nchini kwa ushirikiano na chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA wamenunua vifaa vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona kutoka Bohari Kuu ya Dawa ambavyo vitapelekwa kwa Waziri Mkuu ili visambazwe mipakani sambamba na sehemu zenye mikusanyiko ya watu kama juhudi za kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya Corona.
Wamiliki wa malori, ambapo mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori, tayari tumeshanunua vifaa kutoka MSD na vifaa hivi kesho vitakabidhiwa na tutavikabidhi kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, na lengo la vifaa hivi ni kuvipeleka kwenye mipaka. Katika tumeainisha mipaka minne ya kuanzia ambayo ni Tunduma, Kabanga, Lusumulo na Kasumulu.